Hi babies, karibuni sana darasani na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka nywele ya spring twist. Na nywele ambayo tutakwenda kutumia kusukia spring twist zetu, tutakwenda kutumia nywele ya passion twist fupi. Tutatumia passion twist fupi na pia nitakwenda kusuka short spring twist, zile spring twist lakini fupi. Hicho ndio kitu ambacho nitakwenda kuelekeza leo jinsi ya kusuka. Mimi nimetumia passion twist bunda mbili na ni rangi nyeusi namba 1. Tumetumia rangi namba 1 ambayo ni nyeusi. Tumetumia pakti mbili. Tuungane na mimi darasani twende tukajifunze jinsi ya kusuka short spring twist. Unaweza ukaziacha zikiwa ndefu kidogo, size ya kati ama zikawa fupi. Please ungana na mimi hatua kwa hatua twende darasani. Kama ulikuwa hujui na ulikuwa ukitamani kujua jinsi ya kusuka, tukajifunze hatua kwa hatua. Hapo process ambayo inaendelea, naanza kwanza kuandaa mstari wangu kipande cha mbele. Mimi hizi nywele ambazo zinakaa chache, huwa napendaga kuanzia mbele. Kama ambavyo unaona hapo. Nywele zote ambazo zinakaa chache huwa napendaga kuanzia mbele ili hesabu iende vizuri. Na kitu cha kwanza, ukifungua pakti yako kwenye hizi nywele, hesabu bunda moja moja, kwa sababu hapo tutatumia bunda pakti mbili ambayo kila nywele moja ambayo tutasuka tunatumia pisi mbili za nywele. Ile passion twist tunachukua moja, mbili. Kwa hiyo lazima uhesabu kwanza kwenye pakti lako la kwanza na pakti la pili inatoa pisi ngapi, ili ujue idadi ya vibutu ambavyo utakwenda kuvikata huku kichwani. Kwa sababu kidogo ikikusumbua kwenye hesabu unaweza ukachanganyikiwa hapo baadaye na ukajikuta umeharibu kazi yako. Kwa kwanza fungua nywele zako pakti zote mbili, hesabu ujue ziko ngapi idadi yake. Alafu baada ya hapo utakwenda kujua utasuka vibutu vingapi kichwani. Kama sisi tulikuwa tuna vibutu 60 tu peke yake. Hapo naandaa nywele yangu, nimeingiza nywele ya kwanza, passion twist ya kwanza kutoka kulia kwenda kushoto, then nywele ya pili naingiza kutoka juu kwenda chini. Unaona jinsi ambavyo tunaingiza. Kwa hiyo katika kibutu kimoja cha passion twist ambacho nitasuka, katika kibutu changu kimoja nitatumia passion twist mbili. Kile kibutu cha kutoka juu kwenda chini utabana, zitakuwa mbili pamoja na ndo ambazo zitakaa na nywele kama ambavyo video inatuonyesha hapo. Unaona jinsi ambavyo tunafunika nywele, utaiweka katikati, then kile kibutu kitakuwa utakiweka ile nywele. Unaona hiyo ambayo unashika moja moja ni ya kushoto na kulia, ndio itabaki peke yake, lakini ile ya juu na chini zitakuwa mbili pamoja pamoja na ile nywele. Then suka tu kibutu cha njia tatu cha kutoka chini njia tatu kidogo, sio sana, kama macho mawili matatu. Then sasa tutaanza kutengeneza zile spring zetu. Kumbuka nywele ambayo nimetumia hapo mimi ni passion twist, lakini unaweza ukatumia selfie, rose, mzuka ama nywele yoyote ile yenye jamii ya mawimbi kama haya, yenye waves kama hizo. Baada ya kusuka kale ka njia tatu utaanza kutwist, lakini hii ya kwanza na ya pili hakikisha umekaza. Unaona hapo ninavyokuonyesha, kaza. Baada ya hapo fuata tu zile rings zilivyo, zile waves, unakuwa kama una twist lakini umelegeza mkono wako, usikaze. Tunavyosuka twist ya kawaida huwa tunakaza, lakini kwenye hii legeza mkono, fuata zile njia zilivyokaa, yale mawimbi unayafuata kama jinsi ambavyo yanaingiliana. Ukiwa umelegeza mkono usikaze. Ukikaza spring haitatokea. Tunayokaza ni pale tunapotoka kwenye njia tatu kuja kwenye njia mbili, ile twist ya kwanza, ya pili, ya tatu, kaza. Baada ya hapo usikaze. Na utakwenda kutwist mpaka mwisho kwa kufuata yale mawimbi yake bila kufunga. Yenyewe ukitwist tu mpaka mwisho inaenda tu moja kwa moja. Unaona jinsi ilivyo, unaona spring zake zilivyotokea. Angalia ya pili kama hujanielewa kwenye ya kwanza. Tunaingiza kwanza nywele yetu. Hiki hapa nimesuka ni kibutu tu cha kawaida cha njia tatu, then unaingiza. Hii ni njia nzuri sana kuliko ile ya kunyonga, kwa sababu itakwenda kukusaidia wewe nywele ya mteja wako ikae vizuri. Usitumie njia ya kunyonga chini, kwa sababu nywele inatakiwa iwe flexible, isiwe inauma na iwe imelegea. Kwa hiyo mteja atakapokuwa anabana au hata kama imeachia isichachamae. Kwa hiyo unaposuka nywele ya aina hii ama unaposuka butterfly style, tumia njia ya kibutu, itakuwa ni nzuri sana kuliko ile ya kunyonga. Hii inakuwa ni painless, haimpi mteja wako maumivu na inakaa vizuri, inalegea vizuri kichwani. Haya, tutaanza kusuka kama ambavyo nimeelekeza. Tunasuka, unaona hiyo ambayo tunaionyesha ya katikati tumezibana mbili. Pia si lazima usuke mbili kama sisi ambavyo tunafanya. Unaweza ukatumia njia ya moja ama njia ya mbili kama sisi hapa tulivyofanya. Lakini tofauti yake itakuwa ni kwenye size, unene. Haya, ukishamaliza kusuka njia tatu, utagawa huku mbili na huku mbili. Then utaanza hiyo njia ya kwanza, twist ikaze. Ya pili ikaze, ya tatu ikaze. Baada ya hapo sasa legeza mkono wako.
Usikaze, fuata yale mawimbi kama yalivyo ya nywele, twist vizuri vizuri bila kukaza. Fuata tu yale mawimbi jinsi unapachika yale mawimbi yalivyokaa kwenye ile nywele mpaka mwisho, hakuna kufunga mahali popote. Na nywele hii sasa niwape siri uzuri wake. Baada ya kumaliza kusuka, unaweza ukafanya style tofauti tofauti. Unaweza ukabana kama ilivyo urefu wake. Then baada ya wiki, wiki moja, wiki mbili, ukabadilisha style kwa kukata ikawa fupi bila kufumuka. Hakuna mahali ambako tunafunga, na ukishamaliza unakata na mkasi kabisa na nywele haifumuki. Kama kweli umetengeneza spring na zimetokea vizuri. Kama ili ujue spring zako ziko vizuri, unaona huo muonekano ambao tumeupata hapa. Kwanza nywele inang'aa vizuri na zile spring zimekubali vizuri. Kama una twist tofauti ama unatengeneza hizo spring tofauti, nywele itakataa na hautapata muonekano huu. Kwa hiyo nakusihi sana, angalia video yetu kwa umakini ili uweze kutwist kama sisi ambavyo tumefanya kutengeneza hizo spring. Nawakumbusha nywele ambayo nimetumia ni passion twist, lakini msuko ambao tunausuka ni spring twist. Hiyo nywele ni spring, lakini nywele ambayo tumetumia kusuka ni nywele ya passion twist, na unaweza kutumia nywele yoyote yenye jamii kama hiyo. Kwa wale ambao watapenda kujaribu, please fuata njia yangu, inaweza ikakusaidia. Na kama wewe ni mtu wa saluni ulikuwa unatamani kuijua kuisuka ama ilikuwa inakupa shida, I hope hii video itakwenda kukusaidia, na hata wewe ambao uko nyumbani itakwenda kukusaidia na utakwenda kujaribu kusuka hii nywele. Nakumbusha, nimetumia pakti mbili kusuka hapa, lakini si lazima usuke mbili kama mimi, unaweza kutumia moja moja. Na nitakwenda kuandaa video nyingine ambayo tutatumia passion twist ndefu na tutasuka moja moja ili uone utofauti wa muonekano wa fupi pamoja na ndefu. Hii ambayo tumetumia hapa ni passion twist fupi, lakini pia tutakwenda kutengeneza spring twist fupi ili tuone muonekano wake. Then tutakuwa tuna video nyingine ambayo tutaiandaa kwa ajili ya passion twist ndefu. Haya, kama kawaida, wakati tunaendelea kusuka, siachi kuwakumbusha wale ambao ni mara yao ya kwanza wanakutana na channel yetu, either TikTok ama YouTube. Hakikisha umetufollow kwenye hizo channel zetu zote. Kama ni TikTok, hakikisha umefollow channel yetu, na kama ni YouTube, hakikisha umetufollow, lakini pia umeweka button yako ya notification iwe on. Subscribe kwenye channel yetu, then bonyeza ile button ya notification iwe on ili tuweze kukufikia kiurahisi pale tunapoweka video zetu mpya. Yes, huu ndo muonekano wa mwisho baada ya kumaliza. Tulitrim nywele zetu tukazikata size ya kwanza, tukakuonyesha kwamba hivyo ndio inavyokaa kama unataka tu kuwa bob ya kawaida. Then huko mbele nitakuonyesha style ya pili ambayo unaweza ukabana na ikawa nzuri kabisa. Hii nywele unaweza ukabana style nyingi nyingi. Yes, hiyo ni second look ya mrembo wetu baada ya kubana. Tumetrim vizuri na tumebana. Kwa hiyo ukishakata, si kwamba unaweza kukaa na style moja, unaweza ukabana style tofauti tofauti. Umeona style namba 1 ambayo alikuwa amebana, then hiyo ni style namba 2. Kwa hiyo ni nywele nzuri ambayo inapendeza, nyepesi, sio nzito wala haina kero kichwani. Jamani, mimi niwapendeje, nawaletea vitu vizuri ambavyo nawaingizia hela. Niseme nawapenda sana, kwaherini.